Tutegemee kumuona Anko Shabani naye atakuwa chawa.
Niko kwenye upande wa ukungwi, siko kwenye mambo ya uchawa,
Wewe kwenye uchawa watu wasikutegemee.
siko kabisa kwenye vipande hivyo.
Okay, Shabani, katika maisha yako hapo nyuma ulivyokuwa unaishi na sasa hivi ni maarufu sana, kila mtu anamfahamu Shabani kwenye mitandao ya kijamii. Mabadiliko yako vipi kwamba mwanzo ulivyokuwa unaishi na sasa hivi?
Sasa hivi naishi vizuri sana sana, kwa sababu kwanza kuna vitu navipata ambavyo sikuwahi kuvitarajia.
Ndio.
Sasa hivi ninapata simu za nje pembeni ya mji wetu wa Dar es Salaam, bwana tuagizie, tunataka kuku.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mimi ni process zangu, michanganyo yangu, niko kwenye ratiba ya vyakula mboga mboga za kuku. Kwa hiyo wengi sana sasa hivi nazipata simu, bwana tunataka kuku. Naambia afanyeni process za usafiri unapatikanaje, nipigieni simu ili nijue jinsi gani ya kuwaunganishia biashara yenu.
Ndio.
Kweli nimehangaika vile. Jana nimetuma kuku Tabora,
Ndio. Kuku wa kienyeji au wa kisasa?
raia kutoka Tabora kanipigia simu, wa Kizungu ametoka Tabora kanipigia simu, kaniambia nahitaji kuku wa brela.
Ndio.
Akaniambia hamna shida, nipe process za usafiri wa huko kwenu. Akanipatia kweli, kuja nimetengeneza kuku vizuri, mida jioni kama saizi naondoka nayo Mbezi.
Ndio.
Nimefika kwenye eneo la tukio, wamenipigia simu, mzigo wao wameupata bila shida, na wamesema tunashukuru kwa hili, kama tutahitaji tena tutakupigia simu.
Salama kabisa.
Asante sana Anko Shabani. Nikamwambia Anko Shabani, habari ya Dar es Salaam.
Anko Shabani.
Habari ya Dar es Salaam.
Okay, nakubali sana. Lakini sasa hivi lazima kuna watu wengi sana kutafuta kwa ajili ya matangazo, na tunajua katika matangazo lazima upate pesa yoyote. Je, mtu akihitaji tangazo na Anko Shabani anabidi awe kajipanga kwa kiasi gani?
Yani hiyo ni kati ya yule mtu ambao anahitaji tangazo na mimi.
Yeah.
Sina machungu ya kumuumiza Mtanzania.
Yeah.
Niko kwa ajili ya Watanzania na nitaenjoy kwa ajili ya Watanzania na kila raia atafurahi kama bwana Udogo Janja kaja kwa niaba yetu.
Okay, kwa hiyo wewe mtu yoyote akija ni mnakubaliana tu
Napiga tangazo la aina yoyote.
kiungwana tu.
Yaani sichagui tangazo, napiga tangazo la aina yoyote na siangalii huyu ana kiasi gani, huyu ana adabu gani. Pale alipofikia na ndipo nitakapokuja.
Okay.
Yeah.
Okay, familia sasa hivi iko vipi? Kwa maana kutrend kwenye mitandao ya kijamii alafu wewe ni baba pia, si ndio?
Yeah.
Familia yako baada ya kuona baba katrendi, kuna wengine wanaonaga baba kitrendi labda wanaona kama jao hivi. Kwa upande wako familia yako ilichukuliaje hili swala?
Kwanza kabisa, cha kwanza familia yangu, jambo moja ambalo lilitokea wenyewe hawajawahi kulipanga, mimi mwenyewe sijawahi kulipanga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani hata mimi sasa hivi nikikuuliza hapa, bwana mimi kwani nimefanya nini?
Ndio.
Huwezi kunijibu.
Kabisa.
Utasema mimi nimekuona kwenye shughuli.
Yeah.
Muona bwana?
Yeah.
Kwa hiyo na mimi mwenyewe mpaka dakika hii sijui nimefanya jambo gani.
Ndio.
Ila naona tu Watanzania yani wamekubali yani ile.
Wanakukubali.
Alafu sasa jambo lenyewe yani jepesi tu. Lakini kwa sababu kile jambo ambalo nimelifanya Watanzania wameelewa.
Design ya mchezo ambao ulikuwa unaupiga. Ndio.
Kwa hiyo lilivyotoka limetoka vile vile.
Ndio.
Walivyolipokea wamelipokea vile vile na ndio naondoka nao vile vile.
Yeah.
Kwa hiyo ndio iko hivyo ndugu yangu.
Kwa hiyo hata familia ikaona baba katrendi bila shida.
Bila shida. Yaani mpaka sasa kwanza wana enjoy wenyewe, wanajua hawana baba. Ukimhitaji baba sasa hivi hapatikani hivi hivi, muangalie kwenye simu.
Ndio.
Sasa hivi watu wanatumia gharama.
Kabisa.
Sasa ukiona wanatumia gharama, wanaingia mfukoni, wanaenda dukani. Bwana nipe vocha ya shilingi 20,000 hapo kwanza, nataka nijiunge kidogo.
Ndio.
Katika ile ile vocha mwe lazima muone Anko Shabani. Yaani ukiweka vocha, ukiweka bando wa kwanza kumuona Anko Shabani.
Yeah. Hapo Shabani.
Ai bwana, Anko Shabani hatari sana. Eh bwana.
Noma sana.
Hatari. Sio mchezo.
Huwa tunaona watu wengi sana ambao huwa wakipata nafasi ya kutrendi, watu wakaanza kuwa wanafuatilia sana katika mitandao na pia kuwa wanawafuatilia.
Yeah. Yeah.
Huwa mara nyingi wanaingia kwenye hali ya kuwa tena machawa.
Ndio.
Je, tutegemee kumuona Anko Shabani naye atakuwa chawa?
Yaani asilimia chache sana huwa kuna vitu mwenyewe nimevipanga vya kutaka kufanya kazi zangu mwenyewe.
Ndio.
Kwa sababu niko kwenye upande wa ukungwi.
Ndio.
Naelimisha raia ndugu zangu, niko vizuri sana kwenye process hizo.
Ndio.
Na ndo process ambazo niko nazo katika hali yangu ya maisha huko mbele ndio kuendelea.
Okay, ila ikitokea tu msanii akikutafuta bana, Anko Shabani una trend, kwa hiyo mimi nataka sisi wote tunategemeana. Anko Shabani wewe una trend sana, mimi naimba. Kwa hiyo utengeneze mazingira kuifanya kama kuwa chawa wangu, kunizungumzia mimi vizuri. Je, utakubaliana naye?
Huyo amezungumza kuwa anataka kuwa au anahitaji nifanye hivyo.
Yeah. Yeah.
Si nataka nimtangaze?
Yeah.
Namtangaza.
Yaani unamtangaza kama chawa sasa.
Simtangazi kama chawa, namtangaza kama mimi mtangazaji wa matangazo.
Yaani tunataka yaani uwe kama vile Mwijaku unapomuona Baba Levo.
Hapo kuna vipande viwili.
Yeah.
Kuna kipande cha uchawa, alafu kuna kipande ambacho unahitaji utangaze.
Ndio. Yeah.
Mimi niko kwenye matangazo, sio kwenye mambo ya uchawa.
Wewe kwenye uchawa watu wasikutegemee.
Siko kabisa kwenye vipande hivyo. Ila mtu akinihitaji, bwana mdogo wetu njoo mwanangu, njoo nitangazie kitu changu fulani, mapema sana huwa sikatagi raia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu kwanza wamenipokea raia. Kwa hiyo lazima niwe naye karibu raia.
Ndio.
Iko hivyo.
Okay, kwenye mitandao yako ya kijamii tukikufuatilia kwenye peji zako mwanzo kabisa haukuwa na account unaonekana, si ndio? Kwa hiyo hii baada ya kutrendi na ukafungua na account na sasa hivi iko vizuri, si ndio?
Ndio.
Au ulikuwa ni kabla ulikuwa na account hapo nyuma na ulikuwa unaitumia?
Kwanza hivyo vitu sikuwahi kuvitegemea wala sikuwahi kuvifikiria. Kwa sababu hata ninakuwa na account nani ataniangalia.
Ndio.
Ila baada ya kuona vile, mbona sasa hivi nimekuwa hivi, kila ninakopita wewe Uncle Shabani yangu. Unajua sasa hivi hata kama nimevaa nguo tofauti na nguo yangu novaga.
Eh.
Sehemu yote nimesimama tu bwana, Uncle Shabani vipi?
Ndio, tayari wanakufahamu.
Kila ninapojaribu kubadilisha nguo yani.
Yeah.
Nikasema inawezekana kwa sababu nguo ile wanaijua ile.
Wanaijua.
Ngoja niibadilishe nguo. Ah, hakuna. Yaani hamna kabisa.
Ndio.
Mwendo ule ule. Kuna sehemu nimepita, sikuwahi kupita zile njia.
Mwendo ule ule. Mm. Ndio.
Nimeingia ile sehemu nikawa nimetulia kimya. Na jamaa akaniangalia, akachukua ile simu yake. Unajua wazungu waga waongopi.
Yeah.
Kabuluza kabuluza akacheka kana huyu ndio yeye. Akarudisha simu mfukoni. Namuona mimi namwangalia.
Ndio.
Akabidi ainuke pale kanifuata. Bwana Uncle Shabani vipi? Niambia fresh, inakuwaje? Shwari eh. Ah, mwanangu umetisha sana. Niambia hamna noma ndugu yangu. Unajua nimekuangalia pale lakini kwanza nikawa nimehakikisha kwanza kwenye simu yangu ndio yeye. Ah, umetisha sana. Nikamwambia hamna shida ndugu yangu. Mapenzi yetu haya ni mapenzi ya Mungu hayo.
Watu wanakukubali sana.
Vibaya mno. Hakuna binadamu aliyewahi kupendwa miaka miwili. Binadamu wa kwanza nikomie.
Ndio.
Kwenye prosesi zangu za vitu vyangu vya masiala masiala. Maana mimi lile jambo lilikuwa upande wangu wa masiala yangu mimi mwenyewe.
Ndio.
Kumbe yale masiala nilikuwa nayafanya ndo masiala nataka yani jambo ambalo limeenda kuwa ukweli sasa. Alafu liko serious.
Yeah.
Wewe ushaona kiongozi mkubwa kabisa anakuposti kwenye mitandao ya kijamii.
Hiyo noma hiyo. Hiyo noma. Wamekuposti sana.
Mheshimiwa mkubwa kabisa Msigwa.
Yeah. Msigwa, Gerson Msigwa.
Raia yule duniani naye anajulikana kabla ya mie.
Yeah. Kabisa.
Yule bwana wazungu wanamjua, Wachina wanamjua yule bwana, sijui nani wanamjua, lakini akasema huyu kwanza naanza na huyu mwanangu Uncle Shabani.
Sahihi. Kabisa. Yeah.
Saa 7:30 nahisi yule bwana akanipeleka hewani. Sema ile nashukuru ile siku naishika simu, simu imezima, niliumia sana ile siku.
Yeah.
Akasema huyu blaza yani namkosa kosaje afu simu inazima chaji.
Ndio, na alikuwa kukupigia hiyo.
Alafu ubaya uliokuwepo sasa nyumbani umeme hamna.
Eh. Ah.
Nikasema sio mbaya. Huyu bado ninayo. Si yupo kwenye simu, nitakutana naye kwenye simu.
Yeah.
Siku ya pili yake, siku ya tatu namuona huyu mwanangu anayekunguta Uncle Shabani kona yes.
Ndio.
Mheshimiwa yule. Msemaji wa serikali yule.
Yeah.
Sasa ukiona unafikia hali ile mpaka wakubwa kama vile, umependwa kweli.
Kabisa.
Na ulilolifanya hujalifanya baya.
Yeah, kabisa. Ni kucheza tu.
Namshukuru sana.
Ni kucheza tu.
Alafu sijatumia nguvu nyingi, taratibu tu.
Eh.
Yaani nagusa tu.
Eh.
Vile vile raia wameipenda.